Hi guys, mambo. Leo tunaenda kuonyesha huo mwonekano ambao nimeufanya. Hii ni bridal inspiration, so nitaenda kuonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho jinsi gani nimepata huu mwonekano na nywele gani nimetumia. Rasta ambayo tunaenda kutumia leo inaitwa Bambacha kutoka kampuni ya Darling, na rangi ambayo nimetumia namba 1, rangi namba 1. Hii rasta ni laini guys, haijifungi, ni rahisi kuitumia na pia huwezi kupata kazi wakati wa kuichambua, inatumika kiurahisi sana sana sana. So ninachoenda kufanya, naanza kukata nywele zangu mstari, na hii style anaweza akafanya mtu yoyote mwenye nywele fupi au ndefu, nywele yenye dawa au isiyo na dawa. So ni kwa watu wote wapenzi. Kwa hiyo nakata mstari, nafuatisha kwenye kona za nyusi zangu, ndipo ambapo mstari wangu utapita, na nitatengeneza hicho kama kipafu hivi hapo katikati kama ambavyo unakiona, na hizo za nyuma nitazibana kwenda huko nyuma. Kwa hiyo nitaanza sasa kudeal na hizo za mbele baada ya hapo. Kwa hiyo nitabana kwanza hizo za nyuma ili zisiweze kunisumbua wala zisiingiliane na hizo ambazo nimeshazitenga. Kwa hiyo ndicho ambacho naenda kuifanya wapenzi. Kwa hiyo nafunga kama hivyo na nahakikisha kidumbuli changu mkia wa nywele yangu nimeukunja. Kama una nywele ndefu kunja mkia wa nywele yako, au unaweza ukausuka vinywele vya njia tatu, ili mkia usitune. So naenda kusuka sasa hizo nywele ambazo za katikati hizo, nasuka kama hivyo. Nimetengeneza hiyo round kutoka nyuma hapo katikati kuja mbele. Kwa hiyo nasuka kufuatisha vile ambavyo mstari wangu mimi umepita, na baada ya kumaliza kusuka nitaonyesha msuko mzima hapo katikati nilivyosuka. Unaweza ukaona kuna nywele imeanzia huko nyuma imekuja huku mbele, na pia hizo za katikati nimesuka kama zigzag. Baada ya hapo nachukua sindano ya crochet na uficha sana na uingiza huo mkia wa nywele yangu katikati ya nywele zangu hizo ambazo nimezisuka, ili huo mkia ujifiche usisimame pa peke yake. Unaweza ukafanya hivi hata kama una nywele fupi, lazima obvious utabaki na kamkia. Kwa hiyo hako kamkia kaingize katikati ya nywele, na baada hapo nitachambua rasta kama hivyo. Kama nilivyokuambia, hii rasta ni rahisi sana kuichambua, haijifungi, ni nzuri sana kwa kubania nywele wapenzi, hasa kama wewe unabana maharusi au unapenda tu kubana nywele yako natural au hata yenye dawa. Na texture yake jinsi ilivyo inaendana na nywele yoyote yenye dawa na isiyo na dawa, haichagui na inakaa vizuri na blend vizuri na nywele yako. Kwa ni wewe tu, na ni nzuri sana wapenzi kwenye kubana nywele. Na kama pia hutotaka kuibana, unaweza pia kuisuka crochet kawaida, na inapendeza sana sana sana. Haijifungi hii nywele wapenzi wangu, haijifungi na ni nyepesi sana, haiwezi, yani huwezi kusikia kama kichwa chako kizito ukisuka. Kwa hiyo ni nywele ambayo ni nyepesi na ni rahisi sana kudeal nayo wapenzi. Kwa hiyo naendelea ku crochet hapo hiyo sehemu ya ule mstari wangu ule wa kwanza kabisa ambao nimeusuka ambao umezunguka, na ninavyo crochet nafunga kama ambavyo unaona, sindano yangu itaelekea upande wa way ambapo nitavuta nywele na nitafunga kwa kutumia piece moja ya nywele ile nafanya ile knotless crochet ili vifundo viweze kujificha katikati. So that's what hicho ndio kitu ambacho ninakifanya sweetheart. Unaweza ukaona hata nikizinyanyua hivi nywele zangu unaona vifundo havionekani, na hiyo sehemu ya mbele sindano nitaielekezea mbele kwenye paji langu la uso ninapoichomeka. Kisha wakati wa kufunga crochet yangu nafunga kwa kuingiza tu piece moja ya nywele, ile nyingine inabaki, na baada hapo navuta, inakuwa imefunga vizuri na hutaona vifundo ambavyo vimesimama simama. Na katikati hapo nywele zangu za katikati za msuko wa katika zile nilizosuka zigzag sijazisuka, sijazi crochet. Lengo la kufanya hivyo ni kwamba sitaki nywele ijae sana, kwa hiyo nimesuka tu mstari wa nje tu, na zile za katikati nimeziacha kama zilivyo, kwa sababu hii nywele ina asili sana ya kujaa wapenzi wangu. Kwa hiyo na hutakiwi kwenye hii style, hutakiwi yani kutengeneza nywele ikawa kama mlima. Na baada ya hapo kulaza nywele zangu wapenzi, natumia edge control ya Mega Growth guys.
Hii edge control ni kiboko, ni nzuri kuliko hata Eco Gel, inalaza nywele zako vizuri na hainati mikononi. Yani ni edge control ambayo ni nzuri, inalaza nywele vizuri sana, na unaweza ukaitumia wewe kama una nywele yenye dawa, una nywele isiyo na dawa. Inapatikana maduka yote ya vipodozi wapenzi wangu ya. So naitumia hiyo na nimetumia brush kulaza nywele zangu. Unaweza kuona nywele imelala vizuri, yani inalaza, na pia mbali na hapo inalinda nywele yako, hizo vimalaika vyako visiweze kukatika, na pia inasaidia nywele yako isikatike na wala zisisimame simame nywele zako, inalaza nywele yenye dawa na isiyo na dawa. So nazibana hizo nywele zangu tena, yani nakaza sasa, nazikaza tu vizuri sasa baada ya kupaka ile edge control. Na unaweza kuona yani hii edge control pia inakupa mng'ao, inaipa nywele yako mng'ao mzuri sana. Baada ya hapo nitatumia mabaki ya nywele, mabaki ya rasta yoyote, nywele yoyote ambayo uko nayo unaweza ukatumia mabaki yake. Na nitatumia kofia, unaweza ukatumia hizo kofia za socks au ukatumia hiyo kofia ya net net ambayo unaipataga kwenye weavings, au zile kofia za net net za kulalia zenye matundu. Kisha utaweka fungu lile la nywele la mabaki ya nywele ndani ya kofia na utaifunga namna hiyo. Kisha utaiviriga viriga ili kuipunguza huo unene, kuipunguza huo upana wake, kupunguza ujazo wake na kuifanya ni inywe kidogo na kutengeneza kama aina ya kakibanio ambako utakaweka ndani ya nywele zako wakati wa kubana nywele yako ya. So baada hapo pia nitatumia chupio kama ambavyo unaona na kuonyesha. Unatumia chupio za aina yoyote, ndogo, kubwa, lakini ukitumia ndogo itakuwa ni rahisi zaidi. Na unaweza kumbana hii style bi harusi, kama mtu ana send off, mtu ana shughuli, we mwenyewe tu kama unataka kubana na kutokelezea wapenzi unaweza ukafanya hii style ya. So naviriga hizo mabaki za nywele baada ya kuweka kwenye kofia mpaka niridhike na ukubwa ambao nautaka. Kisha nachukua bunda lingine la ile rasta ya Bambacha kama ambavyo unaona inakuja hivyo, imefungwa kwenye rubber band na sitoitoa kwenye rubber band, hilo ni fungu zima. Kwa hiyo nitaibana pale kwenye kidunguli changu cha nywele, kwenye mkia wangu, nitaiattach kwenye mkia wa nywele zangu asilia, na nitaiattach ikiangalia mbele, yani rasta zikiangalia mbele, ili nikija kuzigeuza hivi au kuziflip ziweze kukava hiyo sehemu ya kidunguli kama ambavyo unaona yeah. So baada ya hapo sasa nachukua sasa yale mabaki yangu ya nywele ambayo nimeyaweka kwenye kofia kama hivyo, na nita attach sasa kwenye sehemu yangu ya nyuma ya nywele ya kichwa changu kama hapo, nita attach hapo. Una uwezo wa kuishusha kidogo, lakini mimi sijataka ije ni bugdhi kwenye shingo ya. Kwa hiyo nimetaka kidogo iwe juu ili nikiwa na inamisha hivi kichwa changu isinibugdhi kwenye shingo yangu, wala nisione kama nimebeba kifurushi kichwani. Kwa hiyo nimeipandisha kidogo, imekaa kidogo juu ya. Kwa hiyo baada ya hapo naingiza chupio na nahakikisha chupio zinashika kwenye nywele yangu asilia, zinapita kwenye nywele yangu asilia na kwenye hizo fungu la hayo mabaki ya nywele, kuishikiza hiyo pafu ambayo tumetengeneza ya mabaki ya nywele iweze kukaa vizuri. Weka chupio za kutosha ili hiyo dunguli au hayo mabaki ya nywele yasidondoke, hata kama mtu atatikisa kichwa, kama mtu anaenda kwenye sherehe, utakumbatiana na watu, utacheza mziki na nywele yako haitodondoka, haitofunguka wapenzi. Ya, so hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya. Kwa baada ya hapo sasa, baada ya kukaza kile kidunguli changu cha mabaki ya nywele, nimeflip, yani nimefunika kwa kutumia ile rasta ambayo nilikuwa nimeiattach kwenye nywele zangu asilia. Na baada ya hapo nikaichana chana, kuisawazisha, kuisambaza vizuri, ikave vizuri yale mabaki ya nywele, kile kidunguli kifungu cha mabaki ya nywele. Kisha nitatumia rubber band, lakini unaweza pia ukatumia kibanio chochote chembamba ambacho ni cheusi, itakuwa vizuri zaidi, au kama una rubber band nyeusi unabana kama hivyo na unahakikisha umeikaza vizuri, lakini usikaze sana wapenzi. Na baada ya hapo sasa, huo mkia utakaobaki nitauviriga na kuchomekeza huko kwa nyuma kwa ndani ya hicho kidunguli changu ambacho nimekitengeneza. Kwa hiyo nitauficha huo mkia, lakini kabla ya kuchomekeza huko kwa ndani ufichike, kama nitakuwa kama na uviriga hivi na usokota, kisha nitauchomekeza kwa hapo nyuma kama ambavyo unaona. Na nitatumia kitana hicho kikubwa chenye ncha pana pana, na itanisaidia kuingizia, yani kuchomekea Huo mkia wa nywele, huo mkia wa rasta, ili niweze kuuficha vizuri. Hakikisha rubber band yako kama umetumia ya rangi isionekane. Na baada ya hapo sasa natumia chupio kwa ajili ya kushikiza, na hakikisha chupio zinapita kutoka kwenye nywele zako asilia kwenda kwenye hiyo kidunguli ambacho umekitengeneza ili viweze kushikamana na kuwa kitu kimoja, ili pia isidondoke. Na weka chupio za kutosha, na hakikisha unavyoegesha chupio au kama unamtengeneza mteja, hakikisha chupio zimekaa vizuri, hazijamchoma mtu kiasi kwamba kumtengenezea maumivu, kumsababishia maumivu. So tunaenda sasa kuhamia sehemu ya mbele kama ambavyo unaona tulitengeneza hiyo way. Kwa hiyo nitazipeleka hizo nywele kwa pembeni kutengeneza umbo fulani hivi kama mzunguko fulani hivi, na napitisha chupio. Kwa hiyo naendelea kutengeneza shape ambayo mimi nataka na kumalizia sasa style yetu. Kwa hiyo nitabania, zitaenda huo upande wangu wa kushoto kama hivyo, ili pia huku kulia kwangu mstari wangu ambao nimeutengeneza uweze kubaki na uweze kuonekana. Kwa hiyo zinaonekana nywele zimebanwa, na mbali na hapo kunaonekana kuna mstari, na mbali na hapo unaweza ukaona kwamba yani vifundo vya rasta havionekani. Kwa hiyo inaonekana kama mtu mwenye nywele nyingi ambazo ni za kwake tu na amezibana mwenyewe, yani amezibana nywele zake asilia, inaonekana kama zimeota kwenye ngozi yako ya kichwa wapenzi, na inaonekana more natural kwa wale mabiharusi wanaopenda natural hairstyles. Hii ni kwa ajili yenu. Na kama wewe pia unazipenda nywele zako, unapenda kubana mitindo mbalimbali, basi hii pia ni kwa ajili yako. Jaribu huu mtindo pia. Ukibana guys, nitumie picha ya unaweza pia ukasuggest kwa maharusi wakija masaluni kwenu, unawabana mitindo mbalimbali, unajifunza, unajaribu kuwa mbunifu ya. Na rasta nzuri ya kubania guys ni hii hapa Bambacha kutoka kampuni ya Darling. Inafanya yani inarahisisha sana sana sana, na pia ina mng'ao mzuri, itaendana na nywele, haichagui, yani inaendana na nywele ambayo ina dawa na nywele pia ambayo haina dawa, kwa sababu sio kavu sana na wala sio laini sana, ipo katikati na pia haijifungi. Kisha ule mkia naenda sasa na uchomekeza huko kwa nyuma kama ambavyo unaona, na uchomekeza huko kwa nyuma, na yani nimezunguka nao mpaka huko nyuma, na napitisha chupio kubana na ubana na ubana huo mkia vizuri. Na baada ya hapo sasa tutakuwa style yetu imemalizika wapenzi wangu. Hakikisha unaegesha chupio za kutosha na chupio ziwe zimekaa vizuri, zimeegesheka vizuri. Hakikisha haujichomi na chupio sweethearts, na hakikisha chupio hazijatoka vile vidunguli vyake, kwa maana ndio vinakuwa vinasababisha kwamba nywele iweze kusababisha maumivu, kwa sababu ncha zake zinakuwa kali. Kwa hiyo jitahidi kuegesha chupio vizuri ya. Kwa hiyo mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. I hope umejifunza kitu, na unaweza ukaweka ua, ukaweka maua yale ya maharusi. Ya, kwa hiyo ni style ambayo mtu kama ana harusi, mtu anaenda kwenye sherehe, anaenda kwenye nini, itampendeza. Thanks for watching guys, and I love you. Bye bye.